Wawili wenye wamelambishana pipi inakuanga ni tricky sana, but right now of course their life was in public. Kila life,
Alright, kama kawaida ni ndani ya Kenado Media ambapo ni kawaida yetu kukuletea taarifa zingalipo mbichi. Bado tunaendelea kuangazia suala la Director Trevor pamoja na aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Eve Mungai. Sasa stori hizi zimekuwa ni stori ya mjini, kila unakokwenda watu wanazungumzia hili suala. Sasa hata tunaona wengi tu wa macelebrity wakiwemo wasanii ambapo wamepata kuzungumzia hili suala. Moja kati ya wasanii ambao wamezungumzia hili swala sio mwingine bali ni Arrow Bwoy. Arrow Bwoy alikuwa na la kuambia Trevor pamoja na Eve Mungai. Hiki kipande cha video nimekuandalia ukitazame.
Turbulence in the relationship, waweze kupata hiyo stability, waweze kukimbia. And of course my prayers to Eve Mungai and also my G Trevor.
Director Trevor.
Director Trevor manze, nimepata shock lakini mi najua everything is in control. Mungu aweze kuweka hii kitu yani, yeah, kama in case wana move on ikuwe in a good way, in a peaceful way. Kama kuna chance tu yani kurudiana pia ni furaha. Yes.
Pengine advice ungewapatia nini, because haters wako hapa nje, people are trying to side, wana create group huku na huko. What can you tell Director Trevor and Eve Mungai?
Watu wawili wenye wamelambishana pipi inakuanga ni tricky sana, but right now of course their life was in public. Kila life yao iko huko nje, so mambo yao iko huko nje. Sa the right thing right now ni kucontrol what kitu yenye itatoka kwa midomo zao, kwa nyuso zao, cause hiyo ndio inakuanga ina affect vitu mob sana, inaweza affect pia kazi zao. So they should tread carefully, wajue kwamba sio hao wa kwanza. Watu tumekosana, hata mimi mambo inachemkanga.
Mambo inachemka pale nyumbani.
Hata watu wengi sana, prominent people, even politicians, mambo huchemka. So but the best thing ni hiyo time inachemka, ukiendelea kuchemsha ndio tena inakuwa noma sana. So hold back a bit, watch out what you put out there. At the end of the day nyinyi mlikuwa marafiki, mkafika mahali, mkafika point yenye watu wengine hawajafika, nyinyi wenyewe mnajuana. So yes, weka Mungu mbele, na kama mnataka relationship advice mkuje kwangu, namba ya simu iko hapo chini.
Ni mwisho wa taarifa hizi kwa sasa, ili usiende mbali, maana tunazidi kufuatilia taarifa hizi na tutazidi kurejea na taarifa zingine kwa wingi. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.